Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari mabibi na mabwana, wananiita Abi Mastori hapa na simulizi yako ambayo iliyokuwa ubaoni inaitwa Kisu cha Muuaji. Kisu cha Muuaji hii sasa hivi ni namba 8. Kama ulikosa namba ya kwanza, namba 1, namba ngapi, inabidi uitafute vile vile, na usisahau kusubscribe na kushare, kucomment hapo chini kwa Hubby Mastory. Ukiandika Hubby Mastory tu unapata Hubby Mastory simulizi. Tuliishia kwamba pale anasema kwamba yeye kama yeye Justin anasema kwamba ndipo alipoamua kuchukua panga na kwenda paka pale ofisini. Baada ya kufika pale ofisini ndipo akamkuta bosi anatoka na yule mwanamke ambaye kwa jina lake anaitwa Suzi. Anasema yule Suzi alimkumbatia bosi, na baada ya kumuona Justini ndio alizidi mashauzi kumshikashika nywele za yule bosi na kumkumbatia na kumwambia, hebu mtazame kijakazi wako sasa hivi hana chochote wala lolote. Jamani, usisikie kufedheheshwa kunauma sana. Ndipo hapo alipotoka Justini moja kwa moja paka kumvamia yule bosi na kumchoma choma visu. Yani alimchoma choma visu sana. Inasikitisha sana kwamba Justini alikuwepo yeye kama yeye alikuwepo na vitu vingi, yani alikuwepo na familia yake, aliacha familia yake bila kujali, na mke wake mjamzito akaenda paka pale. Justini anakwambia alimchoma choma visu yule mwanaume, yani alimwacha mwanamke, alimchoma visu yule mwanaume. Lakini mwanaume akawa analalamika sana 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 na kusema kwamba wananiua wananiua, na walinzi wakatokea pale pale alipo, na ndipo walipotaka kumkamata Justini. Bahati mbaya ama nzuri alikimbia. Yule bosi alichukuliwa na akapelekwa mpaka hospitali kwa sababu ilikuwa ni karibuni na Amana. Baada ya kupelekwa pale akatibiwa. Baada ya kutibiwa alikuwa ni mzima, maskini ya Mungu. Mwanamke alilalamika sana, na ndugu wa yule mwanaume ambaye aliochomwa visu wakamwambia, wewe kwa nini unatembea na huyu msichana? Huyu msichana ndo alikusababishia madhara. Je, ungepoteza maisha na kampuni yako ingekuweje? Nani aliyokuchoma? Ndugu walitaka kujua ni nani ambaye alimchoma choma kisu, na ndipo hapo alipoambiwa yeye yule bosi ndipo aliposema kwamba alionichoma mimi ni mfanyakazi wangu wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Justin. Kiukweli inasikitisha sana. Inasikitisha sana kuona Justini uamuzi ambao aliochukua. Bosi aliweza kupata unafuu na kurudi paka nyumbani. Na ukumbuke siku ile ambayo yule bosi anachomwa visu, kile kisu kiliachwa pale pale. Lakini yule bosi alichukua kile kisu na alikwenda nacho hospitali pale, na alimpa yule msichana kumwambia amshikie tu hicho kisu kikiwa kama ushahidi. Maaskari walipodai kwamba anahitaji ushahidi wa kisu, akamwambia yule kijana alikimbia nacho. Bosi basi baada ya pale kutibiwa na akapata unafuu akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, Justini anasema baada ya wiki kama mbili yule bosi alipata unafuu. Ndani tena kama mwezi aliendelea bosi kupata unafuu zaidi na kuwa imara, na yule bosi aliendelea kufanya kazi na kurudi pale. Lakini yule bosi alimtuma kijana mmoja ampeleleze kwamba Justin anaishi wapi. Kweli yule bosi alikuja kupata sehemu kwa kujua kwamba Justini yeye anaishi wapi, na baada ya kupeleleza zaidi na zaidi ndipo alipogundua kwamba Justini anaishi Tabata, na sasa hivi yeye anafanya katika kampuni ya madawa, yeye akiwa kama mhasibu. Justini bado anasema baada ya kunipeleleza hivyo, siku moja alinivizia kipindi nashuka ndani ya gari, bosi yule ndipo aliponikamata na kunipiga kisu. Baada ya kunipiga kisu na kunichoma choma kama nilivyomchoma mimi, bahati mbaya kulikuwa na kijana mmoja naye vile vile akawa ananitetea, lakini kipindi kile ambacho kile ananitetea, yule bosi akamgeukia na kumchoma kisu na yule kijana kupoteza maisha. Haki ya Mungu, inasikitisha sana zile damu zilivyokuwa zimetapakaa pale chini, watu ambao waliokuwa wamejaa pale na kuangalia yule bosi, ndiyo kwamba yeye kama yeye amemchoma mtu kisu na kuingia ndani ya gari. Watu baada ya kumfuata akatoa bastola na kupiga tatu hewani na kusema mtu yeyote atanifuata nitatawanyisha ubongo wake. Jamani, inasikitisha sana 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 sana. Anasema Justini baada ya hivyo na yeye mwenyewe vile vile Damu nyingi zinatiririka, lakini hakuamua chochote na watu sasa walikuja kumuoji pamoja, ndio damu zinatiririka. Walimwaisha hospitali. Baada ya kumwaisha hospitali, Justini kipindi yuko hospitali, yule kijana ambaye aliofariki ndugu zake naye wakaja. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, simulizi yetu ambayo inaitwa Kisu cha Muuaji, hii ni sehemu ya 8 inaishia hapa. Usikose sehemu ya 9. Chao.
Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.